Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 10 kijana anayefahamika kwa jina la Patrick Mmasi kwa kosa la kumuua mama yake bila kukusudia, Ruthi Mmasi. Wakili wake Peter Madeleka anatutolea ufafanuzi wa hukumu hiyo. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Ni kwamba leo tarehe 15 Disemba 2023 Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha mbele ya Mheshimiwa Jaji Angaza Mwaipopo imetoa hukumu katika kesi ya jinai namba 146 ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni Jamhuri dhidi ya Patrick Loishiye Mmasi aliyekuwa akishtakiwa kwa kosa la mauaji chini ya kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania. Kwa hiyo mahakama leo baada ya kuwa imesikiliza ushahidi wa pande zote mbili imekuja na hukumu na imeridhika kwamba Patrick Loishiye Mmasi alihusika kwenye mauaji ya mama yake, lakini mauaji hayo hayakuwa ni mauaji ya kukusudia chini ya kifungu cha 196 kama ambavyo alishtakiwa na Jamhuri, lakini badala yake ushahidi unaonyesha kwamba mauaji yale yalikuwa ni ya bahati mbaya, kwa maana ya kwamba yalikuwa ni mauaji bila kukusudia chini ya kifungu cha sheria cha 195 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Na kutokana na hilo basi mahakama imemtia hatiani na kumhukumu adhabu ya kifungo cha miaka 10 gerezani. Adhabu hiyo ikianza kuhesabika kuanzia tarehe aliyotiwa nguvuni ambao ni tarehe 24 Disemba mwaka 2021. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndiyo yaliyojiri. Jaji anasema kwamba ameridhika na ushahidi wa upande wa Jamhuri ambapo ulidai kwamba mashahidi hao wa Jamhuri waliambiwa na Patrick Mmasi kwamba ni yeye ndio aliyehusika na mauaji ya marehemu Ruth Loishiye Mmasi. Lakini bahati mbaya sana katika hukumu ya mahakama hakuna mahala popote ilo ungamo ambalo linadaiwa na upande wa Jamhuri lilifanywa na Patrick, ilo ungamo lililetwa mahakamani. Sio ungamo lililotolewa kwa mlinzi wa amani na wala sio maelezo ya onyo yaliyochukuliwa polisi ili kuthibitisha kwamba Patrick Mmasi alikiri. Na kutokana na hayo tunaona kama ni mapungufu makubwa ambayo yanamnyima mteja wetu haki. Na kwa maana hiyo tutakata rufaa Mahakama ya Rufani ya Tanzania ili kuenda kuiomba mahakama izingatie mapungufu yaliyoonekana kwenye kesi ya upande wa Jamhuri kwa kushindwa kuleta ilo ungamo ambalo Patrick Loishiye Mmasi alilifanya kwao ili kuweza kuthibitisha kwamba alikiri kumuua mamake. Hilo nalo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaona mahakama imejichanganya kwenye uamuzi wake, kwa sababu ripoti ya daktari aliyefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu inaonyesha kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni kunyongwa na jeraha lililokuwepo kwenye shingo, lakini kitu ambacho kilipelekea marehemu aweze kufariki ni kukosa hewa na kunyongwa, unaona. Lakini jambo la pili ambalo tunaona ni mapungufu, jaji anakubaliana na ushahidi wa upande wa Jamhuri kwamba vifaa kama nyundo, lato ndivyo vilivyotumika kumuua marehemu. Sasa kama kweli marehemu angekuwa ameuawa kwa kutumia vifaa kama hivyo, lato na nyundo, basi ingekuwa ni rahisi kwa mtaalamu wa uchunguzi wa vifo vya binadamu kuweza kuliona hilo. Lakini ripoti ya mchunguzi wa vifo vya binadamu hazungumzi kuhusiana na lato na nyundo kama ni sehemu ya vifaa vilivyosababisha kifo cha marehemu. Kwa hiyo mkanganyiko huu nadhani unaweza ukaenda ukatolewa ufafanuzi na mahakama ya rufani ili tuweze kupata msimamo sahihi wa kisheria kwenye mazingira ya matukio kama haya.